ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Thank you very much for joining us. This is the ODM Youth League. We're in the Nairobi branch, and we are gathered here today after our election, grassroots elections in Kibra, to condemn very vehemently the death and the brutal, inhumane killing of our comrade and brother Albert Ojwang, who it is purported falsely by the police that all he did was publicate falsehood on social media. We are asking the police, what falsehood is that? We are asking because you are saying he died because he was publishing falsehood. What account does he have on social media? But also too, tunataka polisi watueleze kwamba Albert is a very young man. Albert Ojwang died at 31.
Surely.
Even Jesus, who lived in a time when there were no cameras, we know how he was taken. We know the whole passion of Christ. Tunajua Yesu alitolewa hapa, akasalitiwa, akasulubiwa.
Yeah.
We want to know what happened to Albert from Mawego. Why did he need to be brought to Nairobi all the way, half across the country? Why did that need to happen?
Why? Why? Why?
Two, as members of the ODM Youth League, we want to tell the IG that we have seen your statement that you have dismissed the officers that were on duty on that day.
Ni mbaya.
But it is not enough. It cannot be that Albert's father, who has worked in a quarry for 20 years to feed his only son, Albert is like most of us, ameacha mtoto mmoja na ameuawa akiwa kwa seli ya polisi.
Hey. Walai.
Na polisi ndio wanafaa kuwa wanatu protect.
Yes.
Sisi kama wanachama wa ODM tunasema kwamba hiyo mkataba, kama mkataba yetu na Ruto ina involve Ruto kuua watu wetu, hatutaki mkataba.
Tumekataa.
Na sisi kama vijana tunasema ni chama yetu ndio imemsafishia jina. Kama mkataba wetu inamaanisha watu wetu wanapatiwa pesa kidogo lakini watoto wetu wanauawa, hatutaki.
Tumekataa hiyo.
And we want to tell that IG of police that kama ni ukweli DIG Lagat ndio alifanya kijana wetu auawe, huyo Lagat tunataka atolewe kwa ofisi. Kama ODM Kama ni hao mapolisi wa huko juu ndio wanafanya watoto wetu, watoto wa maskini ndio wanauawa, watolewe kwa ofisi.
Must go. Tuko tayari. Watolewe.
Na tunasema si hakuna watu wanajua kufanya maandamano hii Kenya kama watu wa ODM.
Hiyo.
Kama hamtatupa majibu, kama hamtatupa majibu, tutachoma hiyo, tutachoma hiyo.
Tuko tayari. Choma.
Ndio tunasema comrades, comrades, Albert wanasema that Albert alijigongesha kichwa kwa ukuta. Hakuna mtu mwenye anaweza jigongesha kichwa mpaka akufe. Sasa comrades, mimi nasema hivi, nataka tutangaze hapa vile tumemaliza mambo yetu ya grassroots elections. Kazi yenye tutafanya ni hii ya Albert Ojwang. Tunataka justice for Albert Ojwang. Na tunasema hivi, tunasema kama IG hatatupatia jina hiyo Central kama haiwezi kuwa kwamba, comrades, haiwezi kuwa kwamba mbunge akikufa investigation ya kifo cha mbunge inafanywa na siku 2, lakini kijana akiuawa tunaanza kuzungushwa.
Occupy
Tunataka kuambia Rais Ruto, nataka kuambia Rais Ruto, mtu pekee amefanya sisi hatuko kwa street saa hizi ni RailaOdinga. Lakini kama vijana watauliwa, tutaambia baba abaki tu nyumbani, sisi tu deal na Ruto. Kama mkataba ya Ruto inasema watoto wetu wa climate work wasilipiwe, hatutaki. Kama sisi kazi yetu ni kupatiwa tu pesa kidogo ndio tuumie, watu wetu wauliwe, hatutaki. Lakini kama vijana wa ODM lazima tusimame for justice. Na niwakumbushe kwamba sisi tunasemanga, tukisema ODM, tukisema tuko tayari, tunamaanisha tuko tayari kuliberate Kenya, si ndio? Na tuko tayari for anything. Mko tayari? Mko tayari? IG usipotupatia justice for Albert Ojwang, kama watoto wetu wanakatwa katwa tu kama mboga, mtatujua. ODM.
ODM.